Makosa 10 yanayofanya vijana wengi wakataliwe kujiunga na JWTZ na Jeshi la Uhamiaji. Nisikilize kwa makini uweze kufahamu makosa hayo. Kosa la kwanza, sifa za kielimu. Wengi huomba bila kufikia kiwango kinachotakiwa, kidato cha 4 au cha 6 kulingana na nafasi zilizotoka. Namba 2, makosa kwenye maombi. Kujaza fomu vibaya ama taarifa zisizo sahihi au kukosea nyaraka muhimu ama kukosa nyaraka muhimu. Namba 3, kutokuwa na afya bora. Watu wengi wanakutwa na magonjwa kama presha, kifua kikuu, macho hafifu au uzito usio sahihi. Hiki husababisha kukosa nafasi. Namba 4, urefu au uzito kutokidhi vigezo. Jeshi lina vipimo maalum vya afya ya mwili ambavyo lazima vifanikiwe na wavifanye ili kujiridhisha. Namba 5, rekodi mbaya za tabia. Namba 6, kutokujitayarisha kwa usaili. Vijana wengi hushindwa kwenye mahojiano kwa kukosa uelewa wa maswali ya msingi. Namba 7, kukosa nidhamu na maadili. Kujibu hovyo, kutokuwa na heshima au kuonyesha tabia zisizofaa wakati wa usaili. Namba 8, kutokuwepo kwa taarifa sahihi. Wengi hushindwa kwa kutofuatilia matangazo rasmi na kuishia kupotoshwa. Namba 9, umri usio sahihi. Kuzidi au kuwa chini ya umri unaotakiwa na jeshi lazima ukose nafasi. Kama tunavyotambua, mwisho kuanzia mwenye elimu ya form 4 mpaka form 6 mwisho awe na umri wa miaka 25, na ngazi ya juu kama degree mwisho awe na umri wa miaka 28. Namba 10, kuchelewa au kutofika kwa wakati eneo husika la usaili. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama unahitaji kujifunza zaidi, subscribe channel yetu na pia acha comment, utajifunza mambo mengi, mfano maswali ambayo ni possible. Tunaweza kushare idea namna gani maswali yanaweza kuja. Asante.